Matumaini ya wanafunzi wa vyuo vikuu vya serikali kurejea masomo yao juma lijalo yamepata pigo baada ya baraza la kuangazia maslahi ya vyuo vikuu yani IPUCCF kukosa kuhudhuria kikao maalum ambacho kilichonuia kujadili mapendekezo mapya ya kuafikia mwafaka kwenye mgomo wa wahadhiri ambao unaoendelea hapa nchini.
Ya UASU na KUSU haikuzaa matunda, kwani IPUCCF ilikosa kuhudhuria kikao hicho, na sasa ilivyo ni kwamba mambo bado.
We want to say that we are extremely disappointed by the arrogance and conduct of the Deputy Vice Chancellor, University of Nairobi. He has the counter offer and he has refused totally to table it.
Kwa mujibu wa viongozi wa vyama hivyo, serikali ilikuwa imetoa mapendekezo mapya ya kuleta mwafaka Alhamisi wiki hii na kwamba walitaraji kuyajadili na kuwafikia suluhu. Wahadhiri hao wamekuwa wakidai serikali takriban bilioni 38 kama mkataba wa makubaliano ya kati ya mwaka 2017 na mwaka 2021, japo IPUCCF walikuwa wameagiza bilioni 8.6 kama awamu ya kwanza ya mkataba huo.
And the information reaching us is that they will not table that counter offer until they will have amended it to suit the interests of the Vice Chancellor as opposed to the interests of the workers.
And as we came here, we were ready to burn the midnight oil to negotiate and conclude this CBA and call off the strike. Instead, he's giving us conditions. We are not going to take those conditions lying down. We want to negotiate the CBA. Thereafter, the conditions they are putting, those ones we are going to capture in the return to work formula.
Solidarity forever.
Kwa sasa hatma ya wanafunzi wa vyuo vikuu itasalia kwenye mizani hadi vuta ni kuvute kati ya wahadhiri hao na serikali itakapokoma. Cecily Wakesho, KTN News.